Mama wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz almaarufu kama Bi Sandra ama unaweza ukasema Mama Dangote ameshare picha kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram ambazo zinaashiria Diamond Platnumz ameamua kuwekeza kwenye magari ya usafiri kutoka Dar es Salaam kwenda mikoani kutokana na chapisho ambalo amelichapisha kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Amini usiamini, Mama Dangote kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram amechapisha taarifa ambayo inaonyesha mabasi aina ya Platnumz ambayo kwa mujibu wa taarifa ambayo Mama Dangote ameichapisha, tafsiri yake ni mabasi ambayo yanamilikiwa na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Sasa katika chapisho hilo Mama Dangote ameandika safiri nasi, then akaorodhesha route za magari hayo kutokea mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, na almost route ya mikoa karibia mikoa 7 kama sio 8 hivi. Safiri nasi ameandika kwenye Instagram, Dar es Salaam to Mwanza, Dar es Salaam to Shinyanga, Dar es Salaam to Dodoma, Dar es Salaam to Singida, Dar es Salaam to Musoma, Dar es Salaam to Bariadi, Dar es Salaam to Nzega, Dar es Salaam to Manyoni. So kwa mawasiliano zaidi fika ofisi zetu zilizopo Mbezi stendi kuu ya mabasi au Bungo Shell ya Oilcom, au wasiliana nasi kwa simu nambari hizo ambazo ameziandika hapo kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Unaweza ukasema huu ni utambulisho wa mama wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, Bi Sandra, kwa maana ya Mama Dangote, ambaye ni dhahiri anautambulisha umma wa Kitanzania kwamba baada ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kuwekeza kwenye mambo mbalimbali na investment kubwa sana imekuwa kwenye media, sasa hivi ameamua abadilishe route na kuja kuwekeza kwenye usafiri wa magari. Comment nyingi sana zinaonekana kufurahia ujio wa investment, kwa maana ya uwekezaji ambao Bi Sandra ameweza kuorodhesha kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na wengi wakionekana kumfurahia na kumpongeza bila kusahau kumzodoa pia kuhusiana na hiki ambacho ameshare kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Ebane, baada ya Mama Dangote, amini usiamini, anasema hili ni basi la safari za mikoani linalomilikiwa na msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Hivi itatosha kusema kwamba kwa uwekezaji ambao tunauona Diamond Platnumz akiendelea kuufanya kila siku kwamba yeye ni msanii tajiri zaidi East Africa, kwa maana Afrika Mashariki na ardhi ya taifa la Tanzania, ama nini ambacho kinaonekana hapa? Kwa tafsiri mwamba inawezekana akawa ni tajiri, ni tajiri, ni tajiri, ni tajiri tena. By the way, imekuwa ni very surprise sana hii kwa sababu utambulisho wa umiliki tukiuona watu wengine ndo wanasubiri kuweza kusema kuamini, licha ya kuwa kwa mujibu wa tag ambayo Mama Dangote ameichapisha ni kwamba tayari usafiri uko hewani na ndio maana ameweza kuorodhesha. Sasa ni mabasi mangapi? Bila shaka atakuwa ni mabasi zaidi ya 14, kwa sababu tunafahamu mara nyingi watu ambao wanafanya biashara ya usafiri wa magari wanakuwa kama mtu anaenda Tabora to Dar es Salaam, manake anakuwa na gari za go and return, yani ambayo inaondoka Tabora asubuhi saa 12 na inayotoka Dar es Salaam saa 12 kwenda Tabora, yani Tabora to Dar zinakuwepo zote njia moja kwa ajili ya kuweza kufanya hivyo. So kwa mujibu wa tag ambayo Mama Dangote ameweza kuichapisha, tafsiri yake ni kwamba kuna chanzo cha kuaminika kinasema kaingia ubia na mtu, yani Brea bus lake ila limetumika jina tu na basi limeenda kubrandiwa jina lake ili kuboost biashara, kwa mujibu wa taarifa ambayo nimeweza kuipata kutokea katika vyanzo vya kikachero kuja kwako wewe ambaye unaendelea kutizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia kwenye YouTube. Kwa hiyo sio kwamba Mama Dangote ameshare sehemu ya picha ambayo inaonyesha kama Diamond Platnumz ndiye ambaye anaonekana kumiliki sio magari kwa maana ya mabasi ama namna gani, lakini kinachoonekana ni kwamba Diamond Platnumz ameingia ubia wa kibiashara na mtu, yaani aweze kuboost biashara ya huyo mtu kwa maana ya Platnumz, unaona. Alafu baada ya hapo watu wakishamalizana, kila mmoja achukue mzigo wake ili mwamba aendelee kufanya biashara yake kuhusiana na kile ambacho kinaonekana kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na hii inaitwa Brea Bus, si ndio? Yani ni kama kutumia jina lako wewe alafu mtu mwingine ananufaika kwa sababu ya branding name ambayo wewe umeweza kuiona. Hadi sasa hivi hakuna official post ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz na kuzungumza kuhusiana na hizi Usafiri wa mabasi ambayo yamekuja kuchukua headlines kubwa pia kibongobongo katika siku ya leo. Badala yake tunasubiri kuona nini ambacho pengine wanaweza wakaja wakizungumza Diamond Platnumz baada ya mama yake kuweza kuchapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Wewe una nini cha kuzungumza kuhusiana na hili swala? Unakubali kwamba inawezekana ikawa ni biashara nyingine ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz? Lakini kwa mujibu wa taarifa za kikachero ni kwamba kuna chanzo cha kuaminika kabisa kinasema kaingia ubia na mtu na limetumika jina lake tu na basi limeenda kubrandiwa, yani kuwa brand kwa jina lake la Diamond Platnumz ili kuweza kuboost biashara ili mambo mengine yaweze kuendelea katika kiwango ambacho kinaonekana kuweza kufikia kwenye ukweli wake.